Yes, ebana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Foxe TV na wasikilizaji wa hii Foxe TV, kwa mara nyingine tena tunaletea uchambuzi mbalimbali ambao una trend mitandaoni na Instagram na YouTube. Baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wanaachia nyimbo hivi punde na imeingia trending kwa namna moja au nyingine. Leo tumetembelea mtandaoni huku kidogo, tumesakasaka vitu fulani hivi ambazo figisu figisu ambazo zinaendelea mtandaoni kati ya Harmonize na WCB. WCB kiujumla wote wanamvamia Harmonize, lakini KondeGang pia hawajakaa nyuma na wenyewe wakasema lazima tuachie vitu. Kwa ajili gani Harmonize anaonewa labda kwa namna nyingine au namna moja mbili tatu. Tunaona BabaLevo ameachia nyimbo ambayo inaitwa Harmomavi. Hili jina unaweza ukasema na kwa namna moja au nyingine kaukopesha kusema Harmonize, lakini kiufupi dongo au hii nyimbo inamlenga mtu kama Harmonize. Kiufupi neno Mavi ni neno ambalo ni sio zuri sana kwa kila Mtanzania au ni kama tusi fulani. Ni neno ambalo ni la faragha zaidi, lakini mtu kama BabaLevo ameachia ngoma na kuita jina hilo Harmomavi. Lakini baadhi ya mashabiki mbalimbali wamepokeaje hii nyimbo? Tunakuja kuangalia hizi comment, wamecomment pale chini kwa BabaLevo. Pia kuna shabiki kama huyu nani huyu amecomment hapa, anaitwa Success Principal Gulus. Yeah, amesemaje? Amesema nimepata muhaho pia baada ya kusikiliza nyimbo hii, subscribe CPG ili upone muhaho. Muhaho ni neno ambalo BabaLevo huwa analipenda sana kulisema, kama muhao sijui nini hivi na vile. Yeah, ni neno ambalo mara nyingi huwa analitumia. Okay, anakwambia nimepata muhaho. Lakini pia Samueli Kobe, huyu ni shabiki wa BabaLevo, amesema Konde Boy ni mtu mmoja amazing sana, saluti sana Konde Boy. H Baba tunakusikilizia. Nadhani huyu naye anasema hivyo kimtindo wake, anakwambia H Baba naye tunamsikilizia. Hatimaye H Baba ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, kwa hiyo mashabiki pia wanasikilizia kwa H Baba, labda anaweza kajibu hili swala la BabaLevo. Okay, kuna comment nyingine inasema huyu anaitwa Halid Ngwembere. Anakwambiaje? Kama unaamini BabaLevo kavurugwa, like hapa tucheke. Wengi huwa wanasema BabaLevo huwa amevurugwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huwa anajachia na anajitetua fulani kwamba kila kitu yeye anakisema tu kinakuwa public, na whatever is anachokiongea mtu lazima ufurahi na ucheke, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kitofauti ambavyo vitu anavifanya kama msanii. Otherwise unaweza kusema ni comedian fulani, ukiachana na kazi ya muziki na utangazaji pia. Kuna comment nyingine pia katika hii Harmomavi. Kuna mtu anaitwa DJ Vile Official TZ anakwambia haya mambo ni moto bro, punguza hasira. Anakwambia bro, punguza hasira. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine kama WCB timu mzima wana hasira sana kutokana na hii skendo ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny. Okay, tunakuja kwenye comment nyingine, anaitwa John Damian John. Anakwambia hadi Ramadhani inaisha tutakuwa tumesikiliza mengi kwa kweli. Jamani, ukiangalia na huu msimu ni wa Ramadhani ndo kwanza inaanza. Mashabiki wanakuwa na wasiwasi kidogo, huu mziki unaenda wapi? Muhaho huyo ndo BabaLevo. Pia kutokana na hii skendo ambayo imeendelea na hizo comment za wadau mbalimbali, ni comment nyingi nyingi sana ambao wamecomment hapo chini, na unaweza ukaendelea kucomment hapo chini ukasema kitu gani ambacho wewe unakipenda na kinaendelea hivi na ukipendi ambacho kinaendelea katika baina ya wasanii hao wa KondeGang na WCB. Pia KondeGang hajamwacha peke yake Harmonize, akasema blaza, na mimi ngoja na kusupport kwa hiki ambacho kinaendelea, ngoja na mimi nitoe nyimbo ambayo itahusiana na kile ambacho yeye anakifikiria. Ibrah naye akatoa nyimbo anakuambia hayakuhusu. Hii ni dongo kwenda kwa Rayvanny. Anakuambia Rayvanny haikuhusu, mambo ya Kajala na Harmonize ni ya Kajala, mambo ni ya familia, wewe unaingilia nini? Ni ngoma ambayo Kama umesikiliza utajua kabisa ni dongo limeenda kwa nani. Baadhi ya comment wanakuambia katika nyimbo ya Ibrah hayakuhusu, kuna mtu anaitwa Pasco Karama anakuambia ngoma kali wanangu wote kimya, chinga kashaua. Lete like alafu tusikilizie tena na tena mpaka ifike 10 million, 10 million. Huyu ni mdau kutoka Kenya. Mdau kutoka Kenya na USA. Tunaona hapa bendera zake hapa. Okay, huyu ni Pasco Karama. Lakini pia kuna mdau anaitwa Maganga wa Makamo. Naye anakwambiaje? Wote waimbe swala hili la Konde Boy, lakini huyu dogo kaimba. Hakuna tusi, ujumbe wa nguvu. Big up. Kama na wewe umeelewa na kusikiliza zaidi ya mara mbili, gonga like kuonesha ushirikiano. Yep. Naona wadau wanamsupport kikubwa zaidi kwamba huyu dogo anajua sana, Ibrah anajua sana, anaweza sana kitu anachokiimba, anaimba ujumbe ambao ni mzuri na sio matusi. Ukiachana na beef ambayo inaendelea na wasanii kadhaa ambao wametoa manyimbo ya matusi matusi, lakini huyu anakuambia Maganga wa Makamo anakuambia udogo anajua sana. Okay, au ni comment za wadau na mashabiki wa muziki. Lakini pia kuna mtu anaitwa Prince Titanium anakwambiaje? Unajifanya unakea wakati ulimtelekeza Faima. Kama umesikia huu mstari kuja hapo like tukienda. Anakwambia unajifanya unakea wakati ulimtelekeza Faima. Kama umemsikia huu mstari kuja hapa ulike tukienda. Anakwambia Faima, huyu ni Faima, ni mpenzi wa Rayvanny ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie. Anakwambia mbona Rayvanny ulimtelekeza Faima? Okay. Ni comment tu za baadhi ya mashabiki ambao wana comment na wanafuatilia game la muziki, lakini pia kuna comment anaitwa Mes Arjan anakuambia Ibrah for like Konde Boy tuko pamoja. Watu wana comment hapo chini. Kuna mtu anaitwa Saumu Atieno anakuambia weka like jamani, tuwachome haya nihusu. Chinga moto ndogo, chinga mtoto mdogo lakini ngoma mzuri, ayana matusi, kipara ndezi BabaLevo atoa wimbo wa matusi. He, kama umekubali Ibrah kwa mziki yuko makini. Yap, haya ni maneno ya mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kucomment mtandaoni huko. Hizo ni figisu figisu tu za hii skendo ambayo inaendelea mtandaoni huko Instagram na YouTube. Anakwambia huyu mtu anaitwa Festo Songolo anakwambia mtoto wa nyota. Hapa alikuwa anataka aseme mtoto wa nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Gonga like twenzetu. Okay, anakwambia mtoto wa nyoka ni nyoka tu, kwamba kama baba anajua na mtoto atakuwa anajua, kama kaka anajua basi na mdogo mtu atakuwa anajua. Kwa hiyo Harmonize ni mkali na Ibrah ni mkali. Hayo ndio maneno ya mashabiki wa Konde Gang. Pia tumeona vitu vingi sana, kwa hiyo comment zipo nyingi sana zinaendelea mtandaoni, figisu figisu ndo kama hiyo inaendelea, na tunaona watu mbali mbali mashuhuri wanashambulia hii skendo kwamba unashusha mziki wa kibongo, na kuna watu wanaachia nyimbo nyingi nyingi mpya, lakini zinakuwa hazitembei kutokana tu na skendo ya Harmonize na Rayvanny. Kwa wadau wanasema hebu waache mambo ya skendo skendo kutokana kazi ya mziki inakuwa sio mzuri kutokana na watu wanaangalia sana mambo hayo ya skendo skendo yao. Kwa hiyo Harmonize jana aliachia nyimbo inaitwa Vibaya, na Rayvanny pia aliachia nyimbo yake pia. Kwa hiyo unaweza kwa comment hapo chini na kulike na kushare zaidi kwa wadau. Pia usisahau kusubscribe hii channel kwa habari mbalimbali, kwa more information about hili game la Bongo Flava na habari mbalimbali za kisiasa na za kijamii pia zinapatikana hapa Foxe TV. Yep. Utakuwa umetisha sana sana. Ni mimi Alejman na hii ni Foxe TV. One love. Mzee, vipi?
Fresh.
Umetisha?
Ya, nataka ni
Toa basi.
copy material. Sasa si hapa kabisa.
Nakwambia huko sitoe, stopisi.